Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Paula. Sasa Juma Lokole bana ameweza kumposti mwanadada Paula na kusema kwamba anko utawaua watu wadengue kina Kijeba. Kijeba huwa ni Rayvanny, huwa anamuita Kijeba ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie Rayvanny, na watu huwa wanalaumu sana kwa nini unamdhalilisha mwanamke ambaye kazana na Rayvanny. Kwani Rayvanny ni au ndo anakutuma Rayvanny afanye kitu kama hicho? Lakini Juma Lokole huwa hatumi na mtu yeyote, ila huwa anajituma yeye mwenyewe na yani kuongea maneno ambayo ni ya shombo, unajua, lakini sio kusema kwamba eti Rayvanny amtume Juma Lokole kamchambe Rayvanny, sidhani, kwa sababu na Juma Lokole pia huwa anamchamba na Zari Boss Lady, lakini watu wanasema kwamba Juma Lokole anafanya hivyo kutoka kwa maagizo ni ya Diamond Platnumz, lakini Juma Lokole ni mtu ambaye si huwa agizwi, ni yeye mwenyewe tu anajiamulia kwamba leo nataka nimchambe mtu fulani, anamchamba. Sasa leo ameweza kuposti picha ya Paula kama inavyoonekana hapo, nakuja kusema kwamba anko utaua watu wadengue wazee wa vijeba. Umeona? Akaja huyo hapa akasema kwamba atajua mwenyewe, hana majabu, mtu mzima mwenzetu sasa hivi huyo, acha tu aendelee kupambana na dunia. Unaona, watu wasema kwamba huyu ni mtu mzima sasa hivi, kwa sababu kama shule haijulikani anaenda shule wapi, lakini mama yake anasema kwamba anaenda kusoma nje. Yeye atasomea Tanzania, shule anaenda. Na watu wengine wanaosema kwamba shule anaenda lini, mama anasema kwamba kama mtu anayeulizia mtu mwenyewe anaulizia mwanangu anasoma lini, hajawahi kuchangia chochote, hajawahi kuchangia hata shilingi 100 kwenye ada ya mtoto wangu toka ameanza nursery mpaka amefika sasa hivi level aliyofikia, lakini sasa hivi ndio nafikia tunaanza kujiuliza anaenda shule lini. Kama unamchangiaga pesa una haki ya kuuliza, lakini kama huchangii chochote bora ukakaa kimya tu, kwa sababu hayakuhusu. Aende shule asiende ni pesa mamake. Je, kama ana pesa mama mnamlazimisha aende shule, mtoto anaendaje sasa? Kama vipi mchangieni aende shule mtoto, unaona? Kwa hiyo mama ndo anamwambia hivyo watu ambao wanasema kwamba anaenda shule lini. Huyu anasema kwamba unaweza ukadhani unawarusha roho watu, kumbe anajidhalilisha mwenyewe. Anasema kwamba shule bado kufungua, kwani si tulikubaliana huyu ni mwanafunzi na anatakiwa kuwa shule mara moja. Anasema kwamba kwani huyu ni mtoto au ni mdada? Mbona hatuelewi. Anasema kwamba atakufa yeye ile siku akiachwa. I can't wait. Kwamba siku akiachwa na Rayvanny, Paula atakufa. Unakuta ashagaachwa sana. Ashagaachwa kwa maana yake maumivu ashagazoea. Unaona kama vile atakufa kwa siku ya msongo wa mawazo, lakini mdada ndo akaendelea tu na maisha yake kama kawaida na sio anapata stress yoyote kabisa. Inategemeana bana. Unajua msongamano ni mtu mdogo, kumbe ashafanya mambo ya kikubwa zamani sana, ashakutana na majanga mengi sana. Kwa hiyo hayo yakawa tu ni kama vile tu mapito yanakuja afu yanapita. Kwa hiyo msimtishe sana kivile. Mimi naamini kufikia mpaka hapo Paula alipofikia miaka 19 aliona sasa hivi, basi ashakutana na mambo mengi sana. Mwenzangu kachukulia ni mtoto mdogo, lakini ni mtu mzima mwenzetu. Huyu anasema kwamba kwani anatumiaga, kwani anatumika, jamani, anasema kwamba atakufa yeye. Wanasema kwamba kazi acha iendelee. Wanasema kwamba Juma na wewe hauvumi kweli, mambo ni moto. Anasema kwamba Juma Lokole tulikumiss. Okay. Anasema kwamba tunamuita mwanafunzi au tunamuita nani? Maana mimi sielewi. Muite Paula jina lake, sio mwanafunzi. Anasema kwamba anko ake Juma Lokole, sawa tunakupata Paula. Anasema kwamba wewe ni wa moto. Anasema kawaida sana, hana maajabu yoyote. Rayvanny ni mzuri tena hata robo amfikii. Anasema kwamba anko wa Lokole, sawa tunakuona. Anasema kwamba katoto kabichi yaka. Anasema kwamba he konde anasema he konde kayonja hii mali jamani. Du, Harmonize ni moto. Anasema kwamba Juma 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 nakuta mara tatu. Anasema kwamba shule ndo basi tena, hakuna mwanafunzi hapo. Anasema kwamba ataijua mwenyewe rana zake kuharibu mahusiano ya watu, mpumbavu huyu. Shule hawezi hata kafaulu hata kama akienda. Watu wanalaani jamani. Unatoa laana kama nani? Kama mzazi au mshabiki tu yani wa Insta. Anasema kwamba anko tunyoshe mpaka tunyoke mwaka huu. Anasema kwamba mtoto mkali huyu jamani, hapa dalali anawaza, Hapa dalali anaweza toa pesa zote, dalali wa viwanja. Anasema kwamba mbakize maneno jamani. Anasema kwamba huyu mtoto mnampa kichwa, ipo siku yake na yeye. Anasema kwamba wanamtumia huyu dada kutengeneza hela.
Watu wa Wasafi na Next Level hamna mapenzi hapo. Anasema kwamba so masomo yalimshinda, sasa hivi amekuwa dada mwenzetu. Anasema kwamba katoto kama haka kaingie kwenye anga zangu nitakapeleka eti nitakapelekea hatari sana. Nasema yani ningekuwa Fahyma ninge left Insta kabisa kwa muda wote na nisiwepo kabisa, nisionekane mtandaoni. Wanasema kwamba huyu mtoto mbaya sana. Anasema huyu hapa hata hajapendeza. Anasema kwamba du fita mpaka zinakera. Anasema kwamba huyu Paula ana mdomo mbaya jamani, wallahi angepata mdomo kama wa Rayvanny angekuwa na ringa sana. Wanasema kwamba yeye ndio dengue itamuua. Sisi wengine tuko fresh kabisa. Anasema kwamba mtajijua wenyewe kupenda kuforce mambo yasiyo na muhimu, mtajuta wenyewe. Nasema kwamba Juma jamani na anko wake tunawapenda sana. Nasema kwamba anko kanoga sana isie kiukweli. Nasema kwamba ubaya ukianza ise. Nasema kwamba anko kanoga kikweli kapendeza. Nasema kwamba atajua mwenyewe atakavyomkuta Rayvanny anakula uloda na mama watoto wake. Mi najua watarudiana tu muda sio mrefu. Haya, weka Juma hii na uitunze kabisa, ipo siku nitakukumbusha Rayvanny atakaporudiana na Fahyvanny. Wanasema kwamba anko wako amechukua, kuna video ameposti Hamida na kibikini tu kwenye maji, kweli mtoto amechachuka huyu. Haya, endeleeni bana na kula bata vijana. Nasema Watanzania wenzangu, mwenzao napenda sana. Okay, nasema kwamba hana tofauti na Haji Manara, akiulizwa swali la head to head lazima atajibu mi bado mwanafunzi, wakati kashafuzu chuo kikuu cha mbwembwe za uongo kozi. Watu wana mambo. Wewe anasema kwamba Juma Lokole na anko wake, anasema kwamba kwa hiyo shule ndio basi tena da mtoto mwenyewe mmoja, afu hata degree ya kumsafisha akili hana, maana kisoma so kupata kazi, ila okay, komesha kusoma, ameandika kisoma. Kusoma sio kupata kazi. Umri wake angependeza akawa kwenye mstari fulani hivi, hana maajabu yoyote. Anasema kwamba atajijua mwenyewe, sisi haitusumbui. Anasema kwamba this will end with tears. Anasema kwamba kwa kuwa mapenzi na yafahamu, nasubiri tu mrejesho, ipo siku atalia na kujuta. Anasema kwamba hivi huyu mtoto ana kazi gani mjini? Hayo maphotoshoot pesa anatoa wapi? Anatoa wapi wakati Rayvanny yupo anagharamika kabisa, pesa ipo, manake hamna kuwaza. Anasema kwamba tulimuona live na Tecno pale Sabasaba, huyu mtoto sio mzuri hata kidogo. Watu wakamwambia tulimuona live na simu ya Tecno, hana maajabu yoyote. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.